Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kenya ikiwa ni mwenyeji wa kongamano la bara Afrika kuhusu mazingira, Rais William Ruto amewataka wadau kutumia fursa hiyo kushinikiza ufadhili bora wa mazingira. Rais Ruto akizungumza alipokuwa akifungua kongamano hilo katika jumba la KICC kule Nairobi, ameitaka jamii ya kimataifa kutimiza ahadi yake kuhusu hali ya anga. Kongamano hilo linatarajiwa kuendelea kwa siku 3. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Thank you very much. Thank you very much. Let's take our seats. Thank you very much.
Rais William Ruto amefungua rasmi kongamano la hali ya hewa katika jumba la mikutano la KICC jijini Nairobi. Rais amehutubia kongamano hilo ambapo maelfu ya wajumbe kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wamehudhuria pamoja na marais zaidi ya 20.
Excellencies, Honorable Ministers, distinguished delegates, ladies and gentlemen, good morning and welcome to Nairobi. It's called the Green City in the Sun.
Kongamano la hali ya anga linatarajiwa kuendelea kwa muda wa siku 3 nchini. Rais Ruto amewahakikishia wote waliofika katika kongamano hilo usalama na mazingira mazuri, huku akitaja jiji la Nairobi kuwa bora zaidi kwa maisha ya wanadamu na wanyama, ikizingatiwa ni jiji kuu la Kenya lenye mbuga ya wanyamapori.
Nairobi is a very interesting city. On one side, there is a full canopy forest, and on the other side, we have a wildlife national park. So while you are doing your morning walk, you might encounter a lion. Please be careful.
Kama njia moja ya kuimarisha shughuli za biashara na utangamano katika bara hili la Afrika, rais huyo wa taifa la Kenya William Ruto amesema ataondoa vikwazo vyote vya usafiri kwa yeyote anayepania kuzuru Kenya kutoka hapa barani Afrika.
We are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa.
Aidha, rais ameyataka mataifa yaliyostawi kutekeleza mikataba ya ufadhili wa miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, rais amesema kwamba taifa la Kenya linapania kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka gigawati 3 hadi 100 kufikia mwaka 2040. Rais amesema serikali imejitahidi kuhakikisha taifa linatumia kawi safi ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
My call to everyone present in this historic summit is for us to work together and converge our efforts on African priorities. I urge everyone to make a contribution to our generation's unprecedented and highly consequential endeavor to catalyze climate action in a spirit of candor in viable solutions presented by renewable energy, green industrialization, climate smart agriculture, and nature conservation.
Waziri wa mazingira nchini Soipan Tuya amewataka viongozi wote wa Afrika kushirikiana na kuwekeza kwenye suala la mazingira katika bara hili. Tuya ameelezea umuhimu wa kuwekeza kwenye mazingira, kiuchumi, kilimo, kuimarika kwa sayansi na miundo msingi.
I therefore call upon all of us here to use the next 3 days to explore options as to how we can optimize Africa's abundant human and natural resources to leapfrog towards a low carbon economy while opening new opportunities for climate finance, trade, investment, innovation, resilience, and green jobs.
Vijana pia walipewa nafasi ya kushiriki na kuhutubia kongamano hilo. Vijana wametaka mataifa yao ya Afrika kuwashirikisha katika masuala muhimu ya mazingira na kwamba serikali za Afrika ziweke mikakati ya kuwapa vijana nafasi ya kutoa maoni ya kuhusu swala la tabia nchi.
As follows. We oblige upon the key stakeholders to recognize, promote, and invest in the decision of the African Youth Climate Assembly to establish the Assembly as the principal forum for consolidating, meaningfully enhancing the coordination of youth engagement in the climate governance across member states beyond the Africa Climate Summit.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.